Asante Yesu, rafiki yetu mpendwa, kutupatia karama ya uhai kwa siku ya leo. Tunashukuru kwa vipindi vilivyotangulia, watumishi wako wametujuvisha neno lako, na sasa tunahitaji tena kusikia sauti yako. Zungumza nasi, tuko tayari kusikia kwa jina la Yesu.
10 na lile fungu la 9. Neno la Mungu linasema, Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu kumfanyia Bwana sikukuu. Hilo ndilo neno la Bwana.
Pandisha key, pandisha key, nenda baa moja au mbili juu.
Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia atuonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe, hapa asema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wana na waje atuambia, furahini kwa kusikia, ndiye Mwokozi wetu aja, na tumtii njooni. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangojeani leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zituitapo, ewe kijana njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu uliye juu mbinguni, tunasema asante kwa kutufikisha katika kiwanja hiki, katika kanisa hili. Mungu Baba, tunakualika utuchochee Roho Mtakatifu upate kututakasa kwa kila mmoja mmoja. Mungu Baba, tunajua ya kwamba hii ni sikukuu yetu ya Waadventista wa Sabato, sikukuu ya vibanda. Hii ndio tunaihitimisha kukuenzi wewe. Tangu zamani Mungu Baba ulimwamuru Musa kwamba waende katika kukufanyia sikukuu ya vibanda. Nasi leo tunakuabudu katika sikukuu hii ya vibanda. Mungu Baba, tunakualika, tunaomba mibaraka yako itushushie kwa wingi, ili Mungu Baba utubariki katika majumbani kwetu na kwa kila mtu na kwa kila binti aliyefika mahali hapa, hata walioko majumbani, walioacha kwa sababu maalumu na si kwa sababu zao tu. Mungu Baba, tunakuomba utubariki na utushushie mibaraka ili tupate uzao ulio mzuri, tupate kupata matunda yaliyo mazuri yanayokuenenda. Mungu Baba, tunaomba hayo kupitia Kupitia kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Anasikia maombi yetu, anayajali mambo yote tunayomwambia Bwana, iwe ni magumu au ni rahisi, tuwe na tegemeo kwa kuwa yeye ni Mungu. Anasikia maombi yetu, anayajali mambo yote tunayomwambia Bwana, iwe ni magumu au ni rahisi, tuwe na tegemeo kwa kuwa yeye ni Mungu. Ndiye Mwokozi, mtetezi wa wanyonge, tunapomuita Mwokozi anasikia. Tujipe moyo wala usikate tamaa, weka imani kwa Yesu, yeye anasikia. Ndiye Mwokozi, mtetezi wa wanyonge, tunapomuita Mwokozi anasikia. Tujipe moyo wala usikate tamaa, weka imani kwa Yesu, yeye anasikia. Haijalishi umeomba sana, hata nyakati zimepita na mbele waona giza, wala usichoke kumwomba Mungu. Tuwe na tegemeo, atajibu kwa wakati. Haijalishi umeomba sana, hata nyakati zimepita na mbele waona giza, wala usichoke kumwomba Mungu. Tuwe na tegemeo, atajibu kwa wakati. Ahadi zake ni za kweli na za haki, yeye ni mwaminifu, atajibu shida zetu. Usilaumu wala tena usihofu, wewe simama utembee na utayashinda. Ahadi zake ni za kweli na za haki, yeye ni mwaminifu, atajibu shida zetu. Usilaumu wala tena usihofu, wewe simama utembee na utayashinda. Ndiye Mwokozi, mtetezi wa wanyonge, tunapomuita Mwokozi anasikia. Tujipe moyo wala usikate tamaa, weka imani kwa Yesu, yeye anasikia. Usilaumu, wala tena usihofu, wewe simama utembee na utayashinda. Tujipe moyo wala usikate tamaa, weka imani kwa Yesu, yeye anasikia.
Sasa uzungumze kwa muda uliobaki, na mioyo yetu iko wazi kusikia sauti yako, kwa jina la Yesu, amina. Somo linasema kuandaa familia kwa ajili ya umilele. Jana tumeona safari ya Musa, wanaanza safari kuelekea Kanaani. Japokuwa changamoto nyingi zilitokea, lakini Bwana aliwaidia ushindi.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Luka 12 mstari ule wa 35 hadi mstari wa 40. Luka 12 35 hadi 40, maandiko yanasema viuno vyenu na viwe vimefanyaje? Kristo wa neema yote, imbisha mioyo ya watoto wako. Somo linasema kuandaa familia kwa ajili ya umilele. Luka 12 mstari wa 35 hadi 40. Tumefika. Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinafanyaje? Zinawaka. Nanyi weni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha wapi? Chakulani. Atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamu neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalifanyaje? Angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa kwa saa msiyodhani ndipo ajapo mwana wa nani? Wa Adamu. Saa imefika, familia ziandaliwe kwa ujio wa Yesu. Yesu anasema kila mmoja awe tayari amejifunga, viuno vyenu viwe vimefungwa, taa zenu ziwe zinawaka. Weni kama watu wanaomungoja Bwana, hata kama akija saa ya zamu ya pili ya tatu, haijalishi atachelewa kiasi gani. Anasema tuwe tayari kwa muda wowote atakapokuja, na akija atatukaribisha kwenye chakula. Ninatamani familia zijiandae tangu sasa kwa karamu ya mwana-kondoo iliyo tayari kuja. Yesu anasema kama mwenye nyumba angalijua ni saa gani mwizi anakuja, angalikesha ili nyumba yake isivunjwe. Kwa nini Waadventista wacha Mungu tunaomsubiria Yesu arudi mara ya pili tusingejiweka tayari? Simaanishi ukeshe bila kulala, na maanisha kuwa tayari kwa muda wote. Historia ya maisha ya mwanadamu inafungwa kila wakati. Historia za familia zetu zinafungwa kila wakati. Ni wakati wa kujiweka tayari, maana katika saa usiyojua huenda ukanyamaza. Katika saa usiyojua Yesu atarudi. Katika saa usiyojua huenda historia yako itafungwa. Katika saa usiyojua huenda rehema za Bwana zikafungwa. Katika saa usiyoijua na usiyoidhani, itakapotimia huenda ni mshale wa mauti utakugonga muda fulani, ikukute ukiwa uko tayari. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza hadi sura ya 3 hadi mstari wa 3. Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3. Yesu anapoagana na wanafunzi wake aliwaambia msifadhaike nini? Kwa sababu walikuwa na fadhaa. Leo familia zimekuwa na misongo, na naomba nikutie moyo na kukumbusha hili. Shetani amekusudia kabisa kupambana na asasi mbili ambazo Mungu aliziasisi mwenyewe katika bustani ya Edeni. Asasi ya kwanza ni ndoa ambayo tunapata familia, na taasisi nyingine ni Sabato. Ameazimia iwe isiwe, atavuruga. Na ndio maana leo watu wanashangaa na kufikiria kumetokea nini. Jana nimepata taarifa ya ndoa moja iliyofungwa Ndani ya wiki moja binti anakuja anasema, mchungaji, nimeahirisha kuolewa. Wiki ngapi? Hivi naongea na watu? Wapi? Wiki moja pasa, nimeahirisha kuolewa. Ili kwa kwaje? Nasema nimebadilisha mawazo. Andaa familia yako kwa ajili ya uzima wa milele. Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Na mimi nawaambia watu wa Mungu, msifadhaike, maana kitu bora kinakuja kwa ajili yetu. Msifadhaike. Ninajua katikati yetu kuna watu wanapitia changamoto za malezi, najua kuna watu wanapitia changamoto za mahusiano katika familia, najua kuna watu wanapitia shida kwa wake zao, najua kuna watu wanapitia changamoto kwa waume zao, kuna wengine ni wajane na wagane wanapitia uzoefu mgumu wa malezi. Lakini sikiliza, kitu bora kinakuja. Yesu anasema msifadhaike, jiwekeni tayari, maana muda sio mbali atakuja kutuchukua nyumbani. Namwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi mfanyeje? Yesu anaposema kujiweka tayari, kuna mahala pazuri ameenda kutuandalia, ambapo ili uwepo lazima ujiandae. Na ndio maana anasema anaenda kutuandalia ili atakaporudi atuchukue nyumbani. Ufunuo 1:7 inasema, tazama yuwaja na manini, na kila jicho litamwona, na wote waliomchoma na kabila zote wataomboleza kwa ajili yake. Sikiza nikwambie mwanafamilia mwenzangu, wewe kijana, usikate tamaa, saa yaja, haya yote yataisha. Uhakika wa kuja kwa Kristo upo, wala sio taarifa za uongo. Atakuja na wala hatakawia. Anachohitaji tu wewe ujiweke nini? Tayari. Wafilipi 3:20 inatuthibitishia ya kwamba sisi hapa tulipo sio mahali petu, kuna mahali para yetu tunapotakiwa kuelekea. Filipi 3:20, maandiko ya Bwana yanasema maneno yafuatayo: kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Na moja ya kitu kitakachotiishwa ni kifo. Hapa tulipo sio mahali petu. Kuna mahali ambapo Yesu ametuandalia kwenda na familia zetu. Na mimi nakutia moyo mchana wa leo, andaa familia yako kwa ajili ya kuokolewa. Sio muda sasa hivi wa kugombana huko vyumbani na huko nyumbani. Tumeweka viwanja vya Tyson, vya masumbwi. Naongea na watu manini? We kama unataka masumbwi uje tukuunganishe na vyama vya wapiga masumbwi. Lakini una masumbwi, unajua leo kuna wanaume nao wananyongwa, eh? Wanaume wananing'inizwa. Leo ni Alhamisi, kesho jioni utaanza kukutana na watu wanaanza kuugua, utafikiri kuku wa kidili, maana wanawaza Jumapili wanarudi kwenye taa. Yaani unaona mwenzako anabadilika, utafikiri baridi, amevaa vizuri, kumbe anajua anakorudi ni hatari. Sikiza nikwambie, usifadhaike, Yesu yuko safarini.
Amina.
Anasema mahali hapa tulipo sio mahali petu. Na hata hivyo hapa tulipo duniani pamejaa machafuko, kila kona ni shida. Na shetani amekusudia kuhakikisha kwamba anavuruga ndoa zetu, anavuruga familia zetu. Lakini maandiko yanasema hebu tujiandae. Na mimi naomba nikutie moyo, kajiandae familia yako kabla hata ya kufa kwako. Mungu anamwambia Ezekieli, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kufa wafa. Na mimi naomba nikutie moyo, ni wakati wa kuandaa maisha kwa ajili ya uzima wa milele. Ye vijana mnaotaka kurithi vya baba zenu, na nyie mtafute vya kwenu kwa ajili ya umilele. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaishi katika ulimwengu wa watu wa ajabu sana.
Hivi wewe kijana utatafutaje vitu vya baba yako uvirithi? Nani alikwambia urithi nayo ni kanuni ya kimbingu? Hivi naongea na watu? Eh? Hata we mdada unatafuta nini? Wewe tafuta vya kwako, tengeneza maisha yako, maana kesho utaolewa. Kwani ni vibaya kwenda nyumbani kuolewa umejenga nyumba? Namwambia mume wangu nimejenga. Tena ngoja nikwambie, ukiolewa na mwanamume mpumbavu ambaye hajajenga, wewe ndio unakuwa bosi kidogo kwa dakika chache, lakini uwe na adabu. Mwambie sikiliza, hapa tukai, tuende nikuonyeshe ilivyokuwa na akili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunajiweka kwenye majaribu sisi wenyewe. Sikiliza. Kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 12 inasema maneno yafuatayo. Ufunuo 22:12. Ufunuo 22:12. Tumefika. Tazama naja nini? Na ujira wangu huu pamoja kumlipa kila mtu kama kazi yake, kila mmoja atalipwa. Tena kama kazi yako ilivyo. Haijalishi uliajiriwa utalipwa. Haijalishi ni kanisani utalipwa. Umetunzaje familia utalipwa. Yaani hakuna jambo ambalo mbinguni halijawekwa kwenye rekodi. Utalipwa. Maana yeye atakuwa na malipo. Na yeye anasema 13 ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. 14, heri wazifuao nguo zao, wanaofua matendo yao kwa damu ya mwanakondoo, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. 15, lakini huko nje wako manani? Wako mbwa, tena wachawi na wazinzi, halafu na waabudu nini? Na kila apendaye uongo na kuufanya. Wambea wote ambao mko hapa, midomo yenu ikawe nayo na adabu. Waongo nao sehemu yao wako nje ya mji. Ule mji umeandaliwa kwa watu ambao wako tayari kusafisha maisha yao kwa damu ya mwanakondoo. Na mimi naomba nikutie moyo, safisha matendo yako kwa damu ya Kristo kabla mlango wa rehema hujafungwa. Wazinzi wote, wauaji, wachawi, na nimeshatoa wito, zile ndege zote mzilete jioni ya leo kabla ya sabato kuingia. Haleluya. Na mkiniletea mimi nitapanda, wala sio utani. Kama kuna mtu anaye mwanuzi, kama kuna mtu wewe iite tu ije, utapanda. Na tunavyohangaika tu hapa, mafuta yenyewe yamepanda bei. Eh? Ipo? Ah, mimi nafikiri ipo. Okay. Sikiliza. Kuna watu wanaitwa waongo, wamevunja nyumba za watu, wamegonganisha watu. Waongo wote. Na ninaomba kwa mamlaka ya jina la Kristo, midomo yote ya uongo hapa kambini ikafungwe. Midomo yetu ikatamke baraka. Utaendelea kuota uongo mpaka lini? Taarifa zingine zinachafua kanisa, zinachafua kwaya, idara, utafikiri ulitumwa. Wengine ni wajumbe wa mabaraza ya kanisa, hawana siri. Uchaguzi umefanyika, hujasoma, yameshafika sokoni, utafikiri alitumwa kama tarishi. Hivi una habari? Unajua leo baraza, kwa kweli unatoka wapi? Tunatoka kwenye baraza la uchaguzi. Mbona umechelewa? Kwa kweli baraza lilikuwa gumu tayari. Yaani kuna watu ambao mioyo yao haiwezi kutulia na neno. Kila wakati anawashwa tu angalau apate mtu fulani afanye, hawezi kumwambia uongo. Na hiyo yote ni kwa sababu washiriki hamna ratiba ya kazi. Hivi kweli unaamka asubuhi ibada, kazi yako imepangiliwa, utapata muda wa kwenda kwa shoga ili uongee umbea? Wengine mna maduka na vibanda mnashona, anakuja mwimbaji mwenzako mshiriki kuja kukaa pale kupiga soga, fukuza umbea tu. Eti nakuja kukutembelea. Hadi tembelee kwa makusudi, ukimaliza omba uondoke. Amekwambia hapa ni kijiwe. Wengine tumekuwa wa ajabu kabisa.
Vijiwe vya kahawa pale anakaa, anaanza kusogoa, anamsaidia anayeuza kahawa pale kuongeza wateja. Alafu usingekuwa na akili, mtu wa ajabu, wewe unaangalia jamaa na kuwekea lisikirini, unaangalia lisikirini, kumbe unakuwa chambo cha kuleta wengine kwenye kahawa na chai. Wanakula wanaondoka, wewe unabaki pale. Ikifika saa 7 unaamua kwenda nyumbani kula chakula ambacho hata ukifanyia kazi. Nyewe wanaume mkakome hiyo tabia. Bwana Amina, unasema wanawake tu. Yaani kama kuna watu mnakula vijiweni kila wakati vijibweni, unashindwaje kununua ngano ukatengeneze nyumbani? Unashindwaje kununua hayo makongoro ili mkeo akatengeneza supu? Ukimwona jirani yako analala ananiombea, mwambie mimi niliombewa kabla sijaja hapa. Hata wachungaji wameniombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asiniombee, ataomba kwenye ibada ya jioni. Maana anasema uko nje, tunapaswa kujisafisha, maana Yesu anakuja. Safisha familia yako, andaa familia yako, andaa watoto wako, andaa mkeo, andaa mmeo, maana hakika Yesu anakuja na ujira. Na ningetamani ujira wa taji ya uzima lingekuwa ndiyo kusudi la kila mmoja wetu. Danieli 2 mstari wa 2. Danieli 2 mstari wa 2. Danieli 2 mstari wa 2. Maandiko yanasema Danieli 2 mstari, Danieli 12 mstari wa 2, sorry. 12 Danieli mstari wa 2. Nabii wa Bwana anaonyeshwa maneno yafuatayo kwa ujio wa Yesu. Tamani tuandae familia zetu kwa ajili ya umilele. Danieli 12 mstari wa 2, maandiko yanasema tena wengi wao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa nini? Alafu wengine aibu na kudharauliwa. Andaa familia, hata ijalishi utalala, utakapofufuliwa usiwe kwenye kundi la watakaodharauliwa milele. Malaki sura ya 4. Malaki sura ya 4. Malaki sura ya 4. Malaki sura ya 4. Malaki sura ya 4, kama umefika sema amina. Malaki ni kitabu cha mwisho kutoka Agano la Kale. Kwa maana angalieni siku ile inafanyaje? Inawaka kama na watu wote wenye nini? Unajua duniani hapa kuna watu wana viburi. Watu, kama kuna dhambi ambayo ilianza kuleta tabu kwa Ibilisi ni kiburi. Watu wote wenye nini? Viburi. Na hao wote watendao nini? Uovu watakuwa makapi. Na siku ile iliyokuja itawateketeza, asema Bwana wa nini? Hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa wapi? Wa mazizini. Nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema nani? Asema Bwana. Mstari wa 4, wa 5 na 6 anatoa tahadhari kabla ya siku mbaya kuja, anasema ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naamu amri na nini na hukumu. Angalieni na wapelekea Eliya nabii kabla ya siku ile ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya, naye ataitengeneza mioyo ya baba iwaelekea kina nani? Watoto wao, na mioyo watoto iwaelekea kina nani? Ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Mungu anatamani familia sasa zikaishi kwa mapatano. Akina baba mukawajali watoto na watoto mukawaheshimu wazazi, maana dunia itaangamia kwa laana. Kama kuna familia bado vijana hamuna adabu, ninawasihi kwa jina la Bwana mukajifunze kuwaheshimu wazazi wenu.
Kijana akiwa na ndevu anajiona amekuwa, kumbe mamlaka ni ya mwili, wakati akili mbovu. Binti akijiona hapo kifuani amekuwa na matuta tu, basi anajiona na yeye ni bosi. Tujifunze kuwa na adabu. Mungu anasema analeta Roho Mtakatifu ambaye ataunganisha, na mimi nawasihi Roho aliyekuwa moyoni mwa Eliya, aliyepatanisha Israeli na Bwana katika mlima wa Karmeli, huyu Roho katika kambi hili aunganishe familia zikawe kitu kimoja, maana anakuja. Wakati mwingine familia zimekuwa na malaana iti, watoto hawana adabu, mabinti hawana heshima, wamama hawana adabu kwa waume zao, wanaume waheshimu familia, tena hawajali, hawatunzi. Na hata kwenye mikutano hii tafuta watu waliokaa pamoja karibu na mke wake ni tabu. Yeye kavaa vizuri, vitoto viko vichafu. Yeye yuko vizuri, mke wake yuko hivyo tu. Gauni la mwaka jana la chirimeli ndio hilo tu, halibadilishwi. Alafu kuna wanaume wakorofi kweli. Mwanamke akilalamika anasema, hata maandiko anasema vumiliaye mpaka mwisho ndiye ataokoka. Mbona wewe hujavumilia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana anahitaji familia zipatane, maana dunia itaisha kwa laana. Dunia itafanyaje? Itakwisha kwa laana. Anatamani familia zibadilike, tuanze kufikiria ya kula ambako tunatakiwa kwenda. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 14. Wakorintho wa pili sura, Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 4. Wakorintho wa pili sura ya 4. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 hadi 18. Familia, tujifunze kubadili fikra zetu, tutafakari kula ambako Bwana ameenda kutuandalia maisha. Maana hata Musa anapoomba kuondoka, fikra zake zilielekezwa katika nchi ya ahadi. 16 anasema, kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo muda kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyofanyaje, vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Familia, tujifunze kutafakari maisha ya umilele, japokuwa bado tuko katika dunia hii. Unafikiri nini nyumbani? Hata hivyo, unatazama nini nyumbani? Unatazama nini kwenye runinga yako? Kwenye hizo simu zenu unaangalia nini? Vitu ambavyo vinafunika na kuchafua bongo zetu. Ndivyo imekuwa sehemu ya mafundisho, imekuwa sehemu ya starehe ya kuangalia na kutazama. Sikiliza, usiviangalie vinavyoonekana, jifunze kuangalia visivyoonekana. Na visivyoonekana, nikutie moyo, vinaangaliwa kwa imani. Narudia, vinaangaliwa kwa nini? Kwa imani. Na ndio maana Waebrania anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nikutie moyo, anakuja hata kama atakawia, lakini lazima atarudi kuchukua familia zilizojiandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Nakuelekea mwisho katika hotuba hii, ninaomba nikupeleke mahali ambapo unatakiwa muda wote kupatafakari. Nimepatafakari, ni pazuri sana. Huenda umewahi kutembea katika dunia hii, lakini hapa ni pazuri. Katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 21. Tumefika Ufunuo 21. Ufunuo 21 kuanzia mstari ule wa 27. Ufunuo 21 Kuanzia mstari wa 23, samahani, 23. Sio Ufunuo 27, sorry, Ufunuo 21. Na mji ule hauhitaji jua, Ufunuo 21 kuna 27. Na mji ule, Ufunuo 21 23. Ufunuo 21 23. Tumefika. Na mji ule hauhitaji nini? Wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru, na taa yake ni mwana nani? Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Na milango yake haifungwi kamwe mchana, kwa maana humo hamuna nini? Usiku. Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho nini, wala yeye afanyaye nini? Machukizo na nini? Waongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha nani? Waongo hawatakiwi kabisa kuingia katika ule mji, ni msafi. 21, rudi mstari wa 10. 21 hiyo, rudi mstari wa 10. Akanichukua katika roho mpaka mlima mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka wapi? Kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu mwenye utukufu wa Mungu. Na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye nini? Chenye thamani. Yaani unajua Yesu alipoenda akasema anaenda kuandalia mahali, ni mahali halisi na mji halisi ambao umeandaliwa kwa ajili ya wote walio tayari kubadili maisha yao na kujiandaa kwa ajili ya umilele. 12. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 10 na nini? Na miwili. Na katika ile milango malaika 10 na wangapi? Na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za nani? Nisikilize. Majina 12 ya wana wa nini? Wewe ni Mwisraeli? Wa kabila gani? Kuna kabila la Kirola wa Israeli? Lilitoka wapi? Alipo. Sikiliza. Na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli. Nisikilize vizuri. Ule mji umejengwa milango ina majina 12 ya kabila la Israeli. Kila mmoja aliyeko hapa atapita kwenye mlango wa jina la mtoto wa Israeli wa Yakobo ambaye tabia yake inafanana na huyo mtu. Kwa mfano, wazinzi wote na wanaolala na wake wa baba zao watapita kwenye mlango wa Reubeni ambaye alipanda kwenye kitanda cha baba yake. Wenye hasira wote watapita kwenye mlango wa Simeon ambaye upanga wake ulienda kuchinja watu. Hivi naongea watu? Kila mtu ana sifa inayofanana na wale watu. Utapita hapo. Lakini sikiliza, 13, upande wa mashariki milango mingapi? Na upande wa kaskazini milango mitatu. Kusini mingapi? Na magharibi mingapi? Na ukuta wa mji ulikuwa ni misingi 12 ya wale mitume 12 wa mwana nani? Sikiliza, wale wote watakaopita kwenye hiyo milango, kwenye hiyo misingi, ni wale waliokuwa na sifa kama sawa na mitume na walioifia dini imani kama mitume. Mitume ukisoma historia, kila mmoja amefunga historia yake kwa tukio la ajabu sana. Akina Bartolomayo wanachunwa ngozi kwa ajili ya kutetea jina la Yesu. Leo wewe ukistuliwa tu na boss unaiacha imani.
Matayo aliuawa vikali sana. Yakobo alikatwa vichwa. Petro aliangikwa msalabani. Wale walio tayari kuifia imani watapita kwenye milango na misingi hiyo. Leo washiriki akistuliwa tu ukweni anaiacha nini? Imani. Naomba nikwambie, jiweke tayari kupita chini ya upanga. Ikiwa haya majaribu madogo madogo yanatutesa na kututisha, huko mbele utapitaje? Jiandae. Na ndio maana Yesu anasema jiweke nini? Tayari. 15. Na yeye aliyesema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu apate kupima huo mji na milango yake na ukuta. 16. Na ule mji ni mraba na marefu yake ni sawasawa na mapana. Akaupima ule mji, ule mwanzi ulikuwa kama maili 1500. 17, 18. Na majenzi ya ukuta wake yalikuwa nini? Yasipi. Mungu atusaidie tuingie kwenye jiji hili, jiji ambalo limejengwa kwa namna ya aina yake. Sikiliza madini hayo, yasipi. Na mji ule ulikuwa wa dhahabu safi, mfano wa kioo safi. Na msingi wa ukuta mji ulikuwa umepambwa kwa vito vya thamani vya kila namna. Msingi wa kwanza ulikuwa yasipi, wa pili yakuti samawi, wa tatu, yani mji umenakishiwa kalkedoni, wa nne zumaridi. Sio zumaridi yule anayetisha kwenye video ha? Haya ni madini yaliyojenga mji. 20. Wa tano saridoniki, wa sita kiki, wa saba kithosto, wa nane zabarajadi, wa kenda yakuti samawi, wa 10 kristopsaro, wa 11 kiathito na wa 12 amethisto. Sikiliza nikwambie, huu mji 21 nasema ni na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndilo hekalu lake. Ninatamani watoto wako wapate nafasi katika jiji hili. Ninatamani akina mama mpate nafasi katika jiji hili. Ninatamani akina baba mpate nafasi katika jiji hili. Ninatamani wote tulioko hapa tupate nafasi katika jiji hili. Ni nini unachopata kufanya? Nenda uandae familia yako kwa ajili ya kuokolewa. Nenda ukifika nyumbani, tathmini na familia yako, kaa na mke wako na watoto. Jiulize ni wapi ambapo umepungua. Je, ni katika wizi wa zaka? Jitathmini wewe mwenyewe, fanya matengenezo. Ni katika kula zaka? Fanya matengenezo. Nyie ndio wambea? Fanya matengenezo. Kila jambo lifanyie matengenezo, maana ajaye anakuja. Fungu la mwisho, Kolosai sura ya 3. Kolosai sura ya 3. Kolosai sura ya 3. Kolosai sura ya 3. Tumefika mstari wa kwanza. Basi nasemaje? Mkiwa mmefufuliwa pamoja na nani? Yatafuteni yaliyo Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa nani? Ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo na mmejazwa Roho Mtakatifu, yatafuteni yaliyo wapi? Ngoja niwatie moyo watumishi wa Mungu. Muda huu sio muda wa kutafuta ya dunia hii tu, tafuta ya ufalme wa Mungu pia, maana haya ya sasa yatapita. Utasoma, lakini soma na Yesu. Fanya biashara ukiwa na Yesu. Nunua magari ukiwa na Yesu. Jenga majumba ukiwa na Yesu. Tafuta mume ukiwa na Yesu. Usilete tu ili mradi amevaa koti. Hivi naongea na watu? Unajua ninaliongea ili kwa uchungu, kwa sababu tumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana wanaoingia kwenye ndoa, utafikiri wanaenda sokoni.
Anaingia kana kwamba ni starehe fulani, na wadada nao wanajiona ni kana kwamba wao ni vyombo vya starehe. Yaani tunaona ndoa na familia kama kitu cha kuchezea. Hiyo ndoa unayoingia au uliomo ina hatima mbili kuu, aidha kuokolewa au kufanyaje? Kuangamia. Maamuzi unayo mkononi, kuiokoa ndoa yako na familia yako au kuiangamiza. Kwa hiyo sio swala la kucheka na kula kitchen party, hapana, ni swala la maamuzi. Na ngoja niwaambie wengine, hata kwenye ndoa zenu mnaondokaga na matatizo. Mnafunga ndoa kanisani vizuri, mnaenda kujichafua huko mapolini. Wewe umepata mwali wako, beba nenda nyumbani. Na wazazi na nyinyi mmekuwa na matatizo, mnaenda kufanyia watoto wenu biashara. Wanatoa zawadi, unabeba. Niliwahi kuwa na harusi moja mara fulani, vitenge vimehesabiwa pisi 87, binti akaondoka na 7. Nikauliza na zingine, pastor, wameshachukua tayari, ziko wapi? Nikaona hapa nitafuatilia, taanzisha ugomvi. Na mimi magomvi namuomba Mungu anipunguzie, maana sio mchungaji wa magomvi. Wewe kama unataka mali, sitengeneza tu sherehe ya miaka 15 ya ndoa yako tuje tukushereheshe. Mnafanya watoto wenu kuwa vyombo vya biashara. Mali za juu, sherehe tabu. Hivi niwaulize swali, kwani ukibeba huyo binti mkaenda hapo kwa mchungaji mkaapa hapo ofisini ukaondoka, kuna nani anakuuliza kwa mfano? Kuna ndoa fulani nimezishuhudia wakati wa corona, yani mpaka kawa wana enjoy. Yaani wanaingia hapo, tangazo limebandikwa, siku ikifika jamaa anapaki hapo gari na rafiki yake na nani, wanaingia hapo kwa mchungaji, kula kiapo, na maliza na wazazi, saini cheti, panda gari, hao wanaondoka. Mpaka leo ndoa zinadumu. Hizi ndoa za kuondoka, mnaenda kusumbua watu makelele na miziki usiku kucha. Wakati mwingine mnaanza ndoa na mapepo. Baada ya kutoka kanisani ukalale, wewe unaenda ukumbini, pepo linatangulia kitandani. Unaanza maisha unalikuta lenyewe liisha jinsi kitanda. Siku mbili eti mchungaji imeisha kuolewa. Si wewe ndio umelifuata huko? Na hata watu wa Mungu wakifundishwaje, tumekuwa na vichwa vigumu kama mawe ya gumegume. Hatutaki kubadilika. Mwingine mara fulani akaniambia, pastor, kwa vile wewe uliolea kijijini huo ni ushamba. Nikasema sawa, bora niwe mshamba lakini niishi kwa amani. Wewe mjini usiye mshamba. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa wako wengine, Pastor Malima akifundisha wana watuambie ni mshamba. Unajua kuna watu wanatutukania kwenye moyo, ila sio mliokuja. Haleluya. Yaani injili inapigwa hapa, jamaa anasema huyu dogo amalizi na simalizi, na kesho kuna day nyingine. Haleluya. Sikiliza, Paulo anasema basi ikiwa mlifufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Geuzeni fikra zenu, mindset zenu zichange, mwanze kutafakari na kufikiri kula ambako ndiko maisha bora tunakotakiwa kwenda. Narudia, yafikirini yaliyo wapi? Yaliyo juu, sio yaliyo katika nini? Katika nchi. Sijasema usifanye biashara, hapana. Fanya biashara, ila ukijua kuna siku biashara itaisha. Kila unalolitenda fanya ukiwa na maandalizi, maana mwisho unakuja. Mstari wa 3 na wa 4. Kwa maana mlikufa na uhai wenu mmefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafufuliwa pamoja naye katika nini? Katika utukufu. Na mimi natamani Kristo atakapofufuliwa, watu wa Unyanyembe tulioko hapa na wageni wote, nasi tuweze kufufuliwa katika utukufu wa mwana kondoo. Naomba kuuliza swali. Ni wangapi wanaosema Bwana, Tusaidie baada ya kambi hili tukatengeneze maisha ya familia zetu, tuandaliwe kwa uzima wa milele. Mimi ni wa kwanza, kama wapo msimame pamoja nami. Mimi ni wa kwanza, natamani kuokolewa. Lakini swali la pili, naomba nitoe mwito huu. Ikiwa uko hapa, ikiwa uko unajua kabisa katika maisha yako ya Ukristo haujawahi kuwa mwaminifu katika matoleo ya zaka na sadaka kwa uaminifu, katika kumbukumbu zako unakumbuka kuna mahala ulishakula yoyote, naomba mkuje hapa. Ambaye anajua alishawahi kula aje kwa upande huu. Wewe kama hujawahi kula ubarikiwe, na tunakuombea uaminifu. Hivi mnanielewa au mmekuja tu? Nimesemaje? Bwana wabariki kwa kuja. Sikiliza. Ukitoka hapa nenda ufanye mahesabu ya zaka na sadaka ya Bwana uliokula na uirudishe. Nenda ukae utafakari, uliosahau umwambie Bwana akusamee, unayokumbuka nenda ufanye hesabu uirudishe, maana wezi wa namna hiyo mbinguni hatuna nafasi. Wito namba 2, ikiwa kuna watu wanahitaji kubatizwa kwa siku ya leo na wanatamani kuyatoa maisha yao kwa Bwana wao, wasogee upande wangu huu wa kulia hapa. Hapa hivi. Walio tayari kwa ubatizo, na kesho tunahitaji kuwa na ubatizo, wasogee mahali hapo upande wangu wa kulia. Hata kama uko huku unahitaji ubatizo, wewe sogea hapa, karani utakuja kuandika. Wachungaji, naomba msogee hapa, tunahitaji kujiweka wakifu na kundi hili la Bwana. Wanaohitaji ubatizo, naomba mwapishe njia kama wapo. Karibu. Yesu Mwokozi wa hakika, unipa furaha na amani, mrithi wa wokovu wake, natakaswa kwa damu yake. Habari hii wimbo wangu daima nitamsifu Yesu. Kuna mwingine? Karibu. Habari hii wimbo wangu daima nitamsifu Yesu. Nijitoa nina raha na kwa imani namwona Bwana anilete malaika wananilinda niokoke. Habari hii wimbo wangu daima nitamsifu Yesu.
Pastor Kondo utatuweka mikononi mwa Bwana. Watakatifu wa Bwana hawa ambao wamejitoa wakikumbuka wamewahi kumwibia Bwana wao mali yake, waombe wanapotoka hapa waende kufanya matengenezo kwa uaminifu, kuondoa vitakatifu katika familia zao. Lakini ombea ili kundi ambalo wako tayari kwa ubatizo wa kesho, ili basi Bwana aendelee kuwatia nguvu na kuwabatiza kwa Roho Mtakatifu. Baada ya hilo ombi tutakuwa tumefikia mwisho wa ibada, na Bwana wabariki kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Basi kwa kicho, hebu tushuke miguuni pa Bwana. Hata mliokaa tushuke miguuni pa Bwana. Kiambiwa kwamba tunapiga magoti wote, tunapiga magoti. Baba, Baba yetu na Mungu wetu, tuseme nini kwa ajili ya rehema zako hizi? Siku ambayo ni fursa ya pekee uliyotupatia ni leo. Kesho tunakiri kabisa sio yetu, ila ni kwa rehema zako tu ndio Mungu wetu umetufanya tuwe kwenye viwanja hivi. Wengine fursa zilipokuwa zikipatikana hawakujali. Sisi leo Baba, watoto wako, ni siku ya tano, watoto wako wakijichovya katika birika lako. Ututakase na ile kweli, neno lako ndilo kweli. Watoto wako ambao kama kweli wamezamilia kwenda mbinguni pamoja na familia zao, ni saa na fursa ya pekee kufanya toba ya kweli. Baba, tumekutenda dhambi, tumekutenda dhambi, midomo yetu ni michafu, tumesema uongo, hata wakati mwingine tumetoa zaka ambazo ni mshahara wa mbwa, ni mshahara wa kahaba. Baba, wakati mwingine tumejaa manadhiri yamejaa, tumetoa ahadi bado ambazo hazijatolewa, na huo umekuwa ni mzigo mzito wa kanisa lako Baba, kwa sababu watoto wako wamekubali kutembea na hawakushurutishwa na polisi au mgambo. Kama kweli tuna akili timamu na tumeazimia kutembea na miguu yetu hii miwili kuja mbele zako, hebu kila mmoja wetu Baba ambaye amekutenda mambo ya hiana, mambo ya udanganyifu, mambo ya ufisadi, kila mmoja Baba aguswe kwa neno lako. Mtumwa wako mpatie nguvu ya kusema kila neno, asibakize hata moja. Laiti watasikia au wasisikie, lakini ujumbe wako usikike masikioni mwetu. Patie toba ya dhati. Wengine tumeendelea kwenda dhambi, ndoa zetu zimekuwa na uchafu, tumekuwa wazinzi na washerati, tumechafua miili hii ambayo ni hekalu la Roho wako Mtakatifu. Hata kwenye mikutano kama hii tunakuja kama watu wajavyo tu kwa kujionyesha kwamba na sisi tumehudhuria, lakini mawazo yetu yako mbali nao. Baba, tuhurumie na utusamehe. Sio sisi tu, kuna watoto wetu wengine wako mavyuoni huko, wengine wako kwenye biashara zao, lakini Baba, yawezekana wanafanya yasiyokupendeza. Na huku tumekuwa na wimbo wa slogan ya kuimba tu, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na vijana wetu, na vijana wetu wamegubikwa na mitindo ya ajabu. Watoto wa washiriki wakivaa maheleni, wakivaa masuruali, wakivaa vitu vya ajabu. Baba, tabia hiyo tunaomba ikome kwa jina lako Yesu. Kundi la watoto wako wajulikane. Bwana na bibi harusi wasema njoo. Bibi harusi ni kanisa lako ambalo litakuwa halijachafuliwa na mambo ya kiulimwengu. Baba, umetuambia wenyeji wetu ni mbinguni. Sisi hapa ni wapitaji. Wengine tumegubikwa na mitindo ya kidunia.
Wahubiri wanahubiri, wengine mamiziki, mamidundo hayaishi. Kwenye kwaya tunaleta walimu ambao bado hawajaongoka, wanatuchanganya na ulimwengu. Saa imefika, waabuduo halisi, waabuduo halisi watakuabudu katika roho na kweli. Na wewe Baba unawatafuta watu kama hao. Hebu Baba, ingependeza na sisi tuwe miongoni mwa hao wanaokutafuta. Kama ni wake zetu walitanga mbali, kama ni waume zetu wametanga mbali, Baba turudishe zizini mwako. Sauti hizi si mara nyingi zitaendelea kuwepo za kukemea dhambi kwa jina lake. Sauti hizi Baba si muda mrefu zitakomeshwa. Wanawali wazuri, vijana wazuri watakimbia mbio wakitafuta wasikilize, hawataziona. Watazimia kwa kiu, hawataziona. Bali walio na nguvu watapanda kama tai. Bali wamchao Bwana, Bwana atawapatia nguvu. Hebu katika kambi letu la Unyanyembe, Baba tupatie nguvu kwa jina lako. Kundi la watoto wako liko hapa, wamejitoa wakifu mbele zako ili wabatizwe. Baba, kama kuna vizuizi vingine vinavyowafanya wasibatizwe, mimina Roho wako Mtakatifu, wabatize kwa Roho wako Mtakatifu. Na hapo kesho tutakapokuwa na ubatizo, wamwaibishe shetani hadharani kwa ubatizo wa maji. Jina lako litukuzwe sana. Ubariki wahubiri wetu, umetuma kwa wakati wake. Vijana wameifanya kazi yako, kwa sababu wanaendelea kuvipiga vizuri vita vya imani. Endelea kuwabariki na familia zao. Nasi tunawasikiliza jumbe hizi, tufinyange finyange kupitia Roho wako Mtakatifu. Utakapokuwa umetufinyanga Baba, tutakuwa na mabadiliko Baba yetu. Hata tulikuwa na uhasama na ndugu zetu kiukoo, hata majirani zetu, Baba tupatanishe nao. Twasema asante kwa sababu kambi ni kambi la utakaso. Tumetakasika. Kesho tunakwenda siku ya sita, siku ya saba, siku ya Sabato ya kilele. Tuwe kama Naamani uliyemwambia kujichovya mara saba, na sisi tutakapofikisha siku ya Sabato tutajichovya mara saba, na namba 7 ni ukamilifu kwa jina lako Yesu. Tunasema asante kwa sababu ni mwema. Bariki wahudumu wengine ambao ni waimbaji waliotoka kule Meatu, Mwanuzi. Wabariki watoto wako, wameacha familia zao, si mizaha, wamekuja kukutana na wewe Baba yetu. Walipokuwa wamepata mwaliko wa kuja hapa, wamejiweka wakifu. Hebu nyimbo zao zikutukuze Baba yetu. Bariki waimbaji wa Mwanguhe, bariki waimbaji wa hapa Unyanyembe, Chilemela, Iyogelo, tufanye kwa timu moja Baba yetu. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema. Endelea kutendea wema katika kambi hili, bila kulisahau kambi la watoto wetu. Nao pia kwa sababu tumeazimia kwa siku ya leo kuwa chini ya magoti yako haya, bariki kambi la watoto wetu, wakumbatie, wapatie afya njema. Walio wagonjwa katika kambi hili wafungulie magonjwa hayo wakapate kupona kwa jina lako Yesu. Tunasema asante kwa sababu ni mwema. Ni katika jina tukufu la Baba yetu Yesu Kristo ulisema kwamba tutakapolitaja jina lako hata wenye pepo ziyeyuke kwa jina lako Yesu. Hili ndio ombi letu na matumaini ya kwamba umesikia. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.